Serikali ya Mheshimiwa William Ruto, sisi shida yetu hapa pwani ni ardhi, ama namna gani? Hiyo ndo shida kubwa. Wacha wengine wanatumia kisiasa, lakini shida kubwa katika ardhi, tatizo la pwani ni ardhi. Na sisi, mimi mwenyewe nimekaa chini na Mheshimiwa William Ruto na akakubali, akasema kwamba atatenga fedha maardhi zinunuliwe, na hasa sana Kisauni na hata sehemu zingine. Na tukakubaliana na Mheshimiwa Rais kwamba hakuna nyumba itavunjwa. Nataka mseme, iko nyumba imevunjwa Kisauni? Iko nyumba imevunjwa Kisauni? Kwa hivyo huyu ndio mtu ambaye sisi tunatosha kwenda naye. Mheshimiwa William Ruto ameleta makabila yote pamoja, makubwa, madogo. Wacha wale wengine wanaanza kujitenga na makabila yao, wanasema ni makubwa, lakini yeye amechukua hata kabila ndogo ndogo ameziweka pamoja kuhakikisha kwamba tunaunda Kenya moja. Na sisi sasa kama wapwani, hii ndio njia pekee tutakuja kuongoza taifa hili. Kwani nyie hamtaki kuongoza? Mwataka kila siku muishilie kwenye mawaziri? Hamutaki kukata keki nyi wenyewe? Hassan Joho hatoshi kuwa rais? Hatoshi kuwa rais atoke pwani? Tutapitia kupitia through mlango huu wa Mheshimiwa William Ruto. Hiyo ndio njia sisi kama wapwani tutakuja kujikomboa, tukate keki sisi, sio watu wakate. Angalia kuhusu Mheshimiwa Rais aliposema kuhusu vitambulisho. Alisema hakuna haja ya vetting kwa sababu sisi ilikuwa twatengwa. Ukienda pale ukisema wewe unaitwa Rashidi, ukiitwa unaambiwa kwanza babu yako cheti chake kiko wapi? Na babu yake na nyanyako na nyanyake. Ukupata pasipoti ni kazi. Lakini wanangu sasa, Mheshimiwa William Ruto alisema hiyo kitu iondolewe. Kama wewe unaitwa Lucas, mimi naitwa Abdalla, sote tupate kitambulisho kama kawaida, kama Mkenya. Mnafurahia, mfurahii? Mnafurahia, mfurahii?